Unajua watu wanaweza kukuona umechanganyikiwa duniani.
You know, people might see you like you're insane
Ndio baba.
Kuna kitu Mungu ananiambia.
or not.
Ndio baba.
There's something that God tells me.
Kuna kitu Yesu ananiambia.
There's something that Jesus is telling me.
Ndio baba.
Mume wako hayupo eh?
Your husband is no longer here.
Hayupo.
Wakati mume wako anaondoka duniani,
Ndio baba.
When your husband was living here on earth,
haunijui na sikujui.
Ni kweli baba.
you don't know me and I don't know you.
Si ni kweli?
Ndio.
Isn't it true?
Kuna nabii
There's a prophet.
Ndio baba.
au anajiita nabii.
Or he calls himself a prophet.
Ndio baba.
Ui, nitoe siri.
Should I give the secret?
Toa baba.
Jina lake anaitwa Samuel.
Ni kweli.
The name is Samuel.
Eh?
Yupo.
Alianza kufanya kazi kwa kuvaa makaniki.
He started working
Ni kweli.
by wearing robes.
Prophesy, man of God, deeper.
Ulienda kwake wakati unapita kwenye changamoto ya mume wako.
You went to him when you were going through challenges of your
Ni kweli.
Eh?
husband.
Ni kweli.
Samahani lakini.
I'm sorry.
Angalia mikono yangu ilivyo ya shida kwa watu. Je, mnafikiri kwa nini hapendi nimshike kichwa? Ulienda kwake ni siku nyingi. Yaani historia ya ajabu sana na sijaiona.
You went to him, it was a long time.
Ni kweli baba.
Sawa eh? Wakati huo sijui, nijui sikujui.
Ndio baba.
Ni miaka nyingi.
I don't know you, you don't know me. It's a long time ago.
Mingi sana.
Eh?
Ni miaka mingi sana.
Ukakimbilia kwake.
Ndio baba.
You ran to him.
Ulipofika kwake
When you arrived to him,
Ndio baba.
hakuwa na haraka na wewe.
he wasn't in a rush with you.
Ni kweli.
Kwa sababu alipokuangalia
Because when he saw you,
Ndio baba.
aliona una uhusiano naye wa kidamu
he saw that you have blood relations with him
Ndio baba.
kupitia mizimu yake.
through the ancestors.
Ndio baba.
Anajiita nabii lakini sio nabii.
He calls himself a prophet, but he's not a
Ni kweli.
Eh?
prophet.
Yuko Kisongo.
Ni kweli. Ni kweli.
He's in Kisongo.
Eh? Unamjua?
You know him.
Can I prophesy?
Prophesy, major.
Kimsingi
Ndio baba.
Fundamentally, you encountered a lot of things
ulikutana na vitu vingi ambavyo vilikuumiza.
Ndio baba.
Kwa sababu ulipigwa vita
that hurt you because you're stricken of
Ndio.
sana.
all.
Ndio baba.
Ukarudi ukawa unaomba, engaya, yani Mungu, kama imekuwa hivi basi naomba uniokoe mimi niwatunze watoto.
And you prayed, oh God, if it is this way, please deliver me to keep the children.
Ni kweli kabisa baba.
Eh?
Ni kweli.
Mungu akaweka agano na wewe.
God made a covenant with you.
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Huyu mtu anayejiita nabii
Ndio baba.
This person that calls himself a
sio nabii, ni mganga.
Ni kweli.
prophet, he's not a prophet, he's a witch doctor, serious
Serious.
Ni kweli.
witch doctor.
Na amepewa kazi kuzimu ya kukuua.
And he was given a job to kill you from hell.
Kwa sababu usiku ulipokuwa unalia kwa ajili ya mume wako,
Ndio baba.
Because the day you were crying about your husband, you knew he was dying.
kwa sababu ulijua atakufa.
Aliniaga.
Alikuaga. Yes.
Ndio.
Ulipolia,
When you cried,
Ndio baba.
Mungu alifanya agano na wewe akakupa nyota ya utumishi.
God made a covenant with you and gave you a servanthood star.
Ni kweli. Ni kweli baba. Ni kweli.
Huyo mtu kuna mawili, aidha muache huyu mama ama afe.
This person, there are two things. Whether they leave her alone or they die.
Oh yes.
Aja.
Mawili.
Mambo ni mangapi?
Two things.
Leo sio ibada ya kuombewa, ni ibada ya kuaminika.
Today is not the service of being trusted.
Amina.
Yoyote aliyeaminika na Mungu lazima abarikiwe.
Amina.
Sema kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Niliwaita wachungaji hapa,
I called the pastors
Oh yes.
nikawapaka mafuta ofisini.
Oh yes.
and I anointed them in the office.
Nikawaambia watu wa kwanza
And I told them the first people
Oh yes.
wanaohitajika ni watu wa madhabahuni hapa.
that are people of the altar here
Amina, amina, amina. Makofi kwa Yesu.
Walianza kuomba hapa.
Oh yes.
came to pray.
Thank you, Jesus.
Hivi niko nyumbani, siko nyumbani?
Huko
Kuna watu wanalielewa.
tuko pamoja.
Are there people who understand?
Sema Yesu wangu,
Yesu wangu.
Say, my Jesus,
yale niliyoagana na wewe
that which I made
Niliagana na wewe.
leo yadhihirike kwangu.
covenant with.
Ayadhirike kwa
Pe Yesu makofi, haleluya.
Your hands for Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Mimi sikuwepo, lakini moyo wangu uko kwa Mungu
I didn't.
Oh yes.
But my heart is in God.
aliyekuwa naye.
That was with her.
Oh yes.
Leo utapokea nyota ya ajabu kwenye hii dunia.
You will receive a star today of a mysterious in this world.
Huyu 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 atapokea nyota ya kutisha,
She will receive a star.
Oh yes.
na Mungu atamtumia kiutajiri
Oh yes.
And God will use her in riches
mpaka watu washangae.
Glory to Jesus.
until people are abused.
Thank you, Adonai.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Sema Mungu uliyeagana na maisha yangu,
God,
Uliagana na maisha yangu
that have made covenant with my life,
na kuhitaji kwa udhihirisho,
na kuhitaji kwa udhihirisho.
I need you in manifestation.
na kuhitaji kwa udhihirisho.
Na kuhitaji kwa udhihirisho.
I need you in manifestation.
Nisibaki vile nilivyo.
Let me not stay the same.
Sibaki vile nilivyo.
Nisaidie e Bwana,
Nisaidie e Bwana.
Help me, O Lord.
nisaidie e Bwana.
Help me, O Lord.
Mimi niliyeweka agano na wewe,
Weka agano na wewe.
I who have made covenant with you.
mimi uliyeagana naye, nisaidie e Bwana.
I who have made covenant with.
Nisaidie e Bwana.
Help me, O Lord.
Nahitaji baraka zangu,
Nahitaji baraka zangu.
I need your blessing.
nahitaji mali zangu,
Nahitaji mali zangu.
I need my property.
nahitaji utimilifu.
Nahitaji
I need
wa ahadi yako kwangu kwa jina la Yesu.
Of your name of Jesus.
Nyanyuka.
Stand.
Nimesema ni mawili.
I say there are two things.
Sijawahi kukutana na kitu kama hichi.
I've never encountered such a thing.
Lakini leo ni leo.
But today is today.
Leo, hebu mwangalie jirani yako, mwambie kama Mungu ameagana na wewe kupitia madhabahu yake na kupitia mtumishi wake, lazima upewe unachohitajika kupewa.
Today, look at your neighbor and tell them, if God has made a covenant with you through his altar and through his servant, you must be given what you're supposed to be given.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, naachilia upako
Holy Spirit, I release anointing
ulionipaka kwenye kichwa changu kama Masihi.
that you have anointed me with on my head as your servant.
Itembee na haya matunda
Let it walk with these fruits
na ikadhihirishe nyota ya huyu mama,
and manifest the star of this woman.
na ikadhihirishe nyota yake kaskazini, mashariki, magharibi na kushi.
And very manifest in the north, east, west, and south.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Malaika mnaosimamia agano la Mungu duniani,
The angels that are standing in the covenant of God on earth, I send you as a legion to this person
na watuma kama kundi kwa huyu mtu anayeshikilia damu ya huyu mama na aliyetumwa kuzimu kumuua huyu mama kupitia mizimu ya ukoo wake.
that is holding on the blood of this woman that is sent from hell to kill this woman through her ancestral clans.
Ninaamuru madhabahu yake ipigwe radi na nyota ya huyu mama irejee.
I declare that for her star to be restored.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ninanyakua nyota yake namrudishia. Nyota iliyombeba kiafya, nyota iliyombeba kifamilia, nyota iliyombeba kiutajiri, na nyota iliyombeba kiulinzi, na nyota iliyobeba nafasi yake duniani.
Restoration is taking place.
Ninaihamisha kwa spidi ya moto, naileta kwenye utosi wake wa kichwa. In Jesus name. Usiwe giza tena, ukawe nuru.
Do not be dark. Be light.
Nimeondoa kilichowekwa kwenye kinywa chako usiku wakati unalala, na nimeweka alama ya moto ya kuaminika duniani. Fedha zikuamini na watu wakuamini. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Hii usile na mtu, kula mwenyewe.
Do not eat it with anyone. Eat it alone.